Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika.
Wanasema kwamba the waiting is over, ule muda wa kusubiri umekwisha. Sasa hatimaye chakula kimefika mezani, kazi kwenu walaji. Na mimi nikasema si mbaya, nije nipate maoni yenu mawili matatu. Alikiba ameachia video yake na audio pamoja ya Dodo, kama ambavyo umesikiliza kidogo hapo na kutazama. Hiyo ndo ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Dodo, na kitu kikubwa ambacho mashabiki walikuwa wanasema kwamba wamechoka, Ali umetuchosha. Jamani, lawama zilikuwa nyingi sana, kila mmoja alikuwa akimtupia Ali lawama, anasema Ali umetuchosha, unashindwa kuachia ngoma, unategemea sisi tunaishije, unategemea sisi tunajidaije huko kwenye mitandao? Si unajua watu wana utimu, kuna timu Kiba, kuna timu Hamo, kuna timu Simba. Kwa hiyo timu Ali wakaa kama vile wapole, wanasema sasa Kiba mbona anatukosea? Hata kuna siku Mange Kimambi alisema Kiba umetuchosha, hatuna budi ngoja tumuunge mkono Diamond kwa sababu wewe umeamua kutuchosha, umeamua kukaa kimya, sasa sisi tufanyeje? Sasa ameona hapana, tupo katika kipindi kigumu cha kupambana na coronavirus, watu tuko ndani, lakini tuburudike na ngoma ya Dodo. Sasa ngoma ni hii hapo, inakwenda kwa jina la Dodo. Jana Kiba alikuwa live kule Instagram, alikuwa akipiga story mbili tatu na mashabiki pamoja na wadau wa muziki kama vile Majizo, kina Dulsax, kina Dula na watu wengine ambao alikuwa anapiga nao story. Akasema kwamba hivi karibuni ataachia ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Dodo. Watu wakawa wanajua basi hata zitakuwa siku nyingi, kumbe ule muda anaongea pale tayari kitu kimeshaiva, anasubiri tu kuja kukidondosha katika YouTube channel ya Kings, ndipo ambapo imewekwa. Lakini pia katika Instagram page yake tumeanza kuona ameanza kushare baadhi ya pic na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akishare kupitia Instagram page yake. Na Kings pia wao wameposti wakasema, jamani, Dodo limeiva, sasa karibuni tuweze kula. Afu dodo hili limenoga kweli kweli, halihitaji hata pilipili, ni wewe mwenyewe tu unatafuna kwa raha zako. Dodo tunafahamu ni embe, kuna yale yanaitwa maembe dodo, maembe, kuna maembe dodo, kuna maembe mizizi, kuna maembe bolibo. Sasa hilo ni embe dodo, ni neno fulani la Kiswahili ambalo ameamua kulitumia katika lugha ya kumsifia mwanamke mzuri ambaye anapendeza. Na kitu kizuri ni kwamba mwanamke anayesifiwa mle ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakizungumzika sana, tunaweza tukasema East Africa. Mwanadada Hamisa Hassan Mobeto, mama wawili, ndiye amekuwa video vixen katika ngoma ya Alikiba. Watu wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na ngoma hii mpya ya Alikiba ambao Hamisa Mobeto amehusika kama video vixen. Kila mmoja ameleta mtazamo wake. Nikasema okay, wacha nije nipige story mbili tatu na watazamaji wa YouTube channel yetu tuweze kupeana mawili matatu. Najua hamkosi jambo ndugu zangu nyinyi tena. Kwamba umeitazama Dodo kupitia YouTube channel ya Kings, naomba uende utazame pale video nzima, alafu uje hapa unipe maoni. Kwa ambaye bado hujatazama, kwa ambaye umetazama, nahitaji maoni yako, uniambie kwa upande wako umeionaje video baada ya kutoka. Kipindi naitazama mimi ilikuwa ina takriban watu 30,000 ambao wameiangalia, so inaendelea kupanda. Kwa hiyo watu wanataka kuona, je, itaenda trending au itafikisha 1 million views kwa muda mfupi au itakuwaje? Sasa wale team Kiba wao wamejitoa kwenda kuitazama na kusupport ili iweze kwenda trending na iweze kufikisha wale views ambao wao kwa upande wao wanawataka. Sasa tuzungumze baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana humo katika video na baadhi ya watu wamekuwa wakivizungumza kwa namna ya tofauti. Cha kwanza, muonekano wa Alikiba. Kila mmoja amekuwa akiutafsiri tofauti na kusema kwamba Ali ameendelea kuyumba katika muonekano wake. Ali ni mtu ambaye anapokuwa anatoa video hazingatii mavazi sana, wanasema aui kama ambavyo wasanii wengine huwa wanaua. Watu wanasemaga kuvunja kabati, watu wanasema Ali hajaua sana kwenye upande wa mavazi, kwa sababu kuna sehemu amevaa kifalme vile kiking mwenyewe amevaa, alafu kuna sehemu fulani amevaa suti, amevaa na kikofia fulani hivi. Watu wanasema kwa mandhari ya wimbo walivyousikiliza walitamani waone kuna mavazi ya tofauti sana, tofauti na hayo mavazi ambayo Ali amevaa ndani ya video yake hiyo ya Dodo. Sijui kwa nini watu wao wanakuwaga wanawaza yao kwamba wao ndo wanaona amekosea katika mavazi, lakini huwezi kumzuia mtu kujaji kile ambacho amekiona kimeleta utofauti, na hiyo ndo maana ya kukaribisha mawazo ya watu, kwa sababu wamepost katika Instagram page yao ya Kings wakasema unaionaje video. Kwa hiyo kila mmoja anapoenda kutazama anarejea pale kutoa mrejesho kwamba nimetazama, nimeona hichi, nimepata hichi.
Na watu wengine wameenda mbali wakasema kwamba bado hata wimbo umekuwa wa kawaida. Baadhi ya watu wanasema hivyo, wimbo umekuwa wa kawaida, haujanoga kama ambavyo watu walitarajia. Ali amekaa muda mrefu toka alipotoa Mshumaa mwaka jana, na walitarajia atakaporejea basi atakuja na ngoma kali zaidi ya Mshumaa. Wao wanasema ngoma imekuwa ya kawaida, haishtushi, yani haishtui, ni ngoma fulani ambayo imelalalala tu, imepoa. Walitaka wimbo wa kuchangamka. Watu wanasema kwamba wanatolea mfano Diamond, wanasema unaona Diamond ambavyo alikuwa kimya muda mrefu, alivyorejea mwaka jana na kuanza kutoa ngoma, akatoa ngoma ya The One, akaja kutoa ile Inama, alivyotoa Inama akaja akatoa ngoma ile Kanyaga Kanyaga, akatoa sijui Babalao, hatimaye amekuja kutoa Jeje. Watu wanasema unaona, yani anakuwa na comeback fulani hivi ambao ni nzuri, inakushtua hata wewe mtu ambao umekuwa ukimfuatilia, kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki ambao wametazama video na wakarejea kule Instagram katika page ya Kings kuweza kutoa mawazo yao kile ambacho wamekiona. Lakini watu wengine wanasema amemtumia Hamisa vizuri. Hamisa kutumika katika hiyo video kama video vixen imependeza kwa sababu Hamisa anajuaga kuua, watu wanasema. Lakini watu wanasema kwamba kwa nini hakuweza kutafuta video vixen ambaye hajazoeleka katika macho ya watu ili kuleta utofauti hata wa video watu waweze kuiona ya tofauti, lakini yeye ameamua kumtumia Hamisa. Watu wanasema kwamba ameamua kumtumia Hamisa kama kiki ya kuweza kutrendisha ngoma yake, ili kwa sababu watu watakuwa wanasema ametumika Hamisa mle bwana, tukamuone Hamisa, kwa sababu Hamisa pia ana fan base yake, unajua. Kwa watu wanasema kwamba atakuwa Ali aliamua kumtumia Hamisa ili ngoma yake iweze kutrend. Je, itaweza kutrend kama ambavyo amewaza? Sasa tunarejea, je, unajuaje kama Ali aliamua kumtumia Hamisa kwamba kwa sababu ya kutrend? Kwa sababu Hamisa anafanya vitu vingi. Hamisa ni video vixen, Hamisa ni mwimbaji, Hamisa ni mwigizaji. Tuliona itakuwa sio mara ya kwanza kumuona Hamisa katika ngoma. Ameonekana katika ngoma tofauti tofauti huko nyuma. Tulimuona hata katika ngoma ya mzazi mwenzake Diamond Platnumz, ngoma ya Salome ambayo alishirikiana na Rayvanny. Tulimuona Hamisa alitumika mle ndani kama video vixen, na ndio mahadhi ambayo yanampendeza Hamisa. Ukitazama Salome ambavyo alivaa vile walikuwa wanacheza na Diamond pale, na ukitazama hii Ali ndivyo ambavyo Hamisa ameapia tena, yani ni kama bibi harusi fulani hivi. Na ukimtazama humu Hamisa alivyotumika ni kama vile ambavyo alitumika dada mmoja anaitwa Gora Zuhura ambaye ni hasimu mkubwa sana wa Hamisa, ni star pia, alitumika katika ngoma ya Usijeitaka Harusi kwa Pupa, inaitwa Subra, yes, ngoma ya Kasimu Mganga ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, ambapo alionekana Gabo Zigamba yule mwigizaji wa filamu pamoja na Gora Zuhura. Yani watu wanasema kwamba the same video ni kama vile wamekopi na kupesti. Kwa mujibu wa maneno ya watu wanasema kwamba zinafanana, lakini mimi sijaona mfanano huo, labda tu ni hiyo sehemu Hamisa amekaa kitandani anafundwa na wamama, Gora naye pia aliwahi kufundwa hivyo, lakini si kwamba eti ndo zimefanana kiasi hicho. Na watu wamekuja katika video wametoa mawazo yao. Tukirejea katika audio ndo hivyo ambavyo umesikia watu wanasema haijashtua. Watu walitarajia itakuwa ngoma ya kushtua kwa sababu watu walikuwa wako kimya, wanasubiri lini Ali ataachia kibao kipya, lini Ali ataachia ngoma mpya ambayo itaweza kuleta mapinduzi, hata basi iweze kukompea na Bedroom ambayo sasa hivi ina trendi au ngoma zingine ambazo zimekuwa zina trend sasa hivi huko YouTube kama vile Misibuza, sijui ngoma gani za wasanii wengine ambao wameweza kutoa ngoma. Lakini Ali yeye alishagasema kwamba hashindani, hafanyi muziki kama mashindano, hafanyi muziki kuweza kushindana na mtu fulani, bali anaamua kuwapa kile kitu ambacho mashabiki zake wanahitaji. Akiona mashabiki wanahitaji kitu kizuri, basi iko haja aingie studio atengeneze kitu kizuri, lakini si kushindana kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakimshindanisha na Diamond Platnumz au wakitaka naye aweze kuonekana kama mshindani wa msanii mwingine. Kwa upande wake amesema hapana, hawezi kuwa anafanya kama mashindano. Nilikuwa nahitaji mtazamo wako kwa upande wako, umeshatazama na kusikiliza huo wimbo wa Dodo. Kwa upande wako una yapi? Mawazo yako ni yapi kwamba mi naona video ni kali, mi naona amezingua, mi naona hivi? Kwa huru kusema chochote kile, wanapita huku watapata comment, kwa sababu amekaribisha comment akasema kwamba tupe mtazamo wako, umeionaje video ya Dodo, umeisikilizaje audio ya Dodo? Jamani, Dodo Dodo kweli, Hamisa amenoga. Binafsi nimeona ameua. Kuna hiyo scene ambayo Hamisa amevaa gauni la harusi bwana. Hamisa kwenye sehemu kama hizo waga anajuaga kutia hatari. Hatari kweli kweli. Amenoga kweli kweli, mgauni kama wote, kama ndo anaolewa na Diamond Platnumz. Lakini watu wanasema kwamba Ali ameishiwa. Kwa nini anaenda kumtumia mzazi mwenzake na aliyemuibia penseli?
Kwa nini hajaamua kutumia video vixen ambaye watu hawamfahamu? Kwa sababu Ali na Diamond Platnumz wana utofauti, kama ambavyo nakumbuka wamekuwa ni watu ambao yani hawaelewani. Na kuna mwaka jana Ali alisema kwamba Diamond asimletee utoto kumuibia penseli, alafu anamsaidia kutafuta, kitendo ambacho watu walikitafsiri vibaya na ikasemekana ni kwamba wawili wale hawapikwi wakaiva. Na Ali akasema kuna mambo mengi sana ambayo Diamond ameyafanya behind, na akija huku kwa watu anataka kujifanya mwema, lakini anamfanyia vitu vibaya. Sasa je, hili la kwenda kumtumia mzazi mwenzake na Diamond kama video vixen wa ngoma hiyo, wewe unalionaje? Wengine wanasema ni biashara, Hamisa amelipwa, kwa nini asifanye kazi? Ali aliona video yake inamhitaji mtu kama Hamisa, kwa nini wasifanye kazi? Na ukaribu wote huu umeletwa na meneja wa Alikiba anaitwa S Mgimba, S Lovely. S na Hamisa ni mabest friends, na ndio maana tumeweza kumuona Hamisa ameapia katika video ya Ali, na watu wanasema kwamba meneja atakuwa anampoteza. Meneja anafanya kumtaka mtu ambaye anamtaka yeye, lakini si mtu ambaye ana ubora. Watu wanasema hivyo kwamba hawajaona ubora wa Hamisa sana katika hiyo video, lakini sijui kwa nini mashabiki waga wengine wanakuwaga wanaenda extra zaidi, lakini ndio inavyotakiwa. Wewe unatoa mtazamo wako, yule anatoa mtazamo wake, basi kikipatikana kitu hata msanii kinaweza kumsaidia. Niambie kwa upande wako, audio na video ya Dodo imetoka tayari, unalionaje Dodo? Ni Dodo Dodo kweli au Dodo limezingua? Kwa sababu watu wanasema Dodo lenyewe chachu hata alinogi. Watu wana maneno aisee, hatari. Haya bwana, hicho ndicho ambacho mimi nilikuletea. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Asante kwa wewe ambaye umeweza kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma. Bye bye.
Dodo langu wewe, hata ukitikisa halitodondoka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.